Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi nashara biqudratihi albashar wa sarrafa bihikmatihi wa qaddar وابتعث محمدا إلى كافة أهل البدء والحضر فأحل وحرم وأباح وحضر، وابتلاه في بداية النبوة بمداراة من كفر، فدخل دار الأرقم فاختفى واستتر، إلى أن أعز الله الإسلام برجال كأبي بكر وعمر، فصلوات الله وعلى جميع أصحابه الميامين الغرر وعلى تابعيهم بإحسان على السنة والأثر، وسلم تسليما كثيرا على سيد البشر. أما بعد، Namuhimidi Allah tabaraka taala kwa uwezo wake kawazagaza watu, kwa uwezo wake kapanga vitu, kwa uwezo wake kamtuma Muhammad kwa watu wote ambao wako beduini na wako mjini. Mtume huyu watukufu wa Kiislamu akaja akatubainishia halali na haramu na yenye kukubalika na yenye kukatazwa. Mtume huyu akapata mtihani mwanzoni mwa utume wake, wakamzunguka makafiri kwa kumfanyia uadui, akajificha kwenye nyumba za maswahaba akajistiri, akaenda hivyo akivumilia, dalili kwamba da'wa ina mitihani na lazima watakuwepo wapingaji, hata ukizungumza vizuri vipi, hata ukizungumza kwa elimu vipi. Dalili hiyo ni kwamba lazima patakuwa makundi katika umma nyakati zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivumilia akiwabainishia watu haki hadi Allah tabaraka taala akaupa Uislamu nguvu kwa kupitia wanaume hawa kama Abu Bakar na Umar. Allah msalie mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake wote waliokuwa tukufu na wote ambao watakaofuata sunna na athari. Allah uwasalimishe pia kuwasalimisha kwingi, bila ya kumsahau bwana na mbora wa watu wote. Amma ba'du, baada ya hayo watukufu wa Islam, nasaha njema ni nasaha ya uchamungu, na ndio nasaha Allah ametunasihi sana kwenye Qur'ani, akasema katika aya, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuteni pamba ya safari, na pamba ya safari njema ni uchamungu. Fana dahru wal ayamu wadhanbu hasilu wajaa rasulul mauti wal qalbu ghafilu tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilu wabadir fa inna al-mauta la shakka nazilu na'imuka fi ad-dunya sururun wa hasra wa 'aishuka fi ad-dunya muhalun wa batilu ala innama ad-dunya kamanzili rakibin anakha ashiyan wa huwa fi subhi rahilu. Anatunasihi mshahiri wa Kiarabu akisema, miaka inakuisha, siku zinaondoka, lakini dhambi haiondoki. Ukifanya dhambi ujue mwaka unakwenda, siku inakwenda na inaisha, lakini ile dhambi inasajiliwa. Watukufu wa Islam, katika hizo hali kijumbe wa mauti anatujia na roho bado imeghafilika. Mshairi anaendelea akitoa nasaha, anasema tafuta pamba ya safari katika maisha ya dunia, kwa sababu wewe ni msafiri. Tena harakia sana, kwa sababu hatuna shaka kwa mauti itatufikia. Dunia neema zako ni furaha na majuto, ndio neema za dunia. Na maisha yako hapa duniani ni maisha hayawezekani, ni ya uongo, si maisha ya ukweli. Watukufu wa Islamu akitoa nasaha mshairi anasema ala innama dunya kamanzili rakibin, dunia ni kama hoteli, dunia ni kama hoteli. Anakha ashiyan wa huwa fi subhi rahilu, umeingia lakini lazima utoke. Na mimi ambaye naishi hotelini ndio nalielewa hili shairi vizuri, maana nasisabia siku zangu za kuondoka. Na wewe dunia ndio hivyo sasa. Wewe kama umepumbazika, unafanya maasi, utajua siku fulani kwamba ulikuwa hotelini. Watukufu wa Islam, lakum minni tahiyatu wassalamu wa hubbi ayuha shamu alkiramu.
Salamun yustahallu bihi alkalamu wa min adabi almuhadarati salamu. Enyi watukufu wa Kiislamu, kutoka kwangu mimi kuelekea kwenu usalama na mapenzi yangu na kupendeni enyi mkusanyiko mkubwa. Salamu ambayo naanzisha mazungumzo yangu, na katika adabu ya mihadhara anzisha salamu. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaman yab'athu at-ta'nisa wat-tanfisa la yaqbalu at-tamwiha wat-tadlisa. Salamu yangu hii inakuhakikisheni kwamba namuomba Allah itume katika nafsi zenu utulivu na uzuri. Salamu yangu hii haikubali utapeli. Salamu yangu hii inakutoleeni upweke. Watukufu wa Kiislamu, nina mada hapa mbele mezani, mada nyeti, mada nzito. Lakini hii mada, na nikitazama kuanzia mada zilizotangulia huko nyuma, zilikuwa ni mada nzito, nyeti, nzuri. Nikitazama kusoto kulia, sioni kalamu nyingi ambazo zinatembea, sioni ule uzoefu wa kusikia elimu kwa kunukuu. Hapa pamepita mada nyeti, khilafu manake nini? Kumepita mada nyeti, khilafu iko na vipengele vingapi? Kuanzia mchana mpaka hivi sasa tukiulizana hapa vipengele hivyo vitangulia, watu tutajibu. Kwa hiyo tujifunze kuwa tunachukua elimu watu wa nyumbani Burundi na kalamu na daftari. Hili jambo ni nadira nyumbani kuanzia huko mpaka leo. Tubadilike. Qala Abu Darda, mmoja katika watu wema wacha Mungu, bali maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine Abu Darda, na tunasihi anasema, kun aliman au mutaalliman au mustami'an wala takuni rabi'a. Kuwa shehe mjuzi, wafundishe watu, au kama hukuwa hivyo kuwa mwanafunzi unanukuu, kama hukuwa hivyo basi kuwa msikilizaji tu, wala usiwe mtu wa nne hayuko hata katika madarasa. Watukufu wa Islam, nyumbani alhamdulillah watu wanasikia madarasa, ni jambo lizuri, ingawa tunastahili kulikamilisha na kufata madarasa kwa kuandika. Naam, najua kwamba tumewazoezeni sisi wazungumzaji kutowapa madarasa ambayo tumefanya bahthi na utafiti ili tuwape fursa ya kuandika, lakini jifunzeni kuandika, na sisi wazungumzaji tutajifunza kufanya bahthi na utafiti, tukuleteni vitu ambavyo ni sawa vinastahili kuandika. Mtu mmoja akanambia, mimi nilikuja na kalamu yangu na daftari langu, nikamsikia shehe anataka kuandika, nikakosa ya kuandika. Analetea habari za mjini kwenye mawaidha, nimekutana kwenye bomba hivi watu wanapigana, nikaenda kwenye bisi nikakutana na mwanamke anapigana, taandika nini sasa hapo? Kwa hiyo jifunzeni kuwa na kalamu na daftari, na sisi tutajifunza kuwaletea vitu ambavyo vinaomba bahthi. Mimi hapa kwenye meza yangu nimefanya bahthi zangu, naona kama mkichukua bila kuandika patakuwa ni faida ndogo, lakini kama kisi alivyosema Sheikh Al-Albani, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, vitu kama mkiweza kuvidiriki vyote msishindwe kudiriki baadhi. Watu kufa Kiislamu, alhamdulillah, sisi tuna dini na tunafuata madarasa Waislamu, tunaoneni, endeleeni hivyo hivyo, ongezeni na kusikia madarasa kwa makalamu, maana sisi tushafika kwenye nchi, watu wa hizo nchi unakutana hata wengine ni Waarabu, wallahi Uislamu hawaujui. Mtu anaingia kazini hasali sala ya dhuhuri wala ya asri wala ya magharibi, anakuja kuzilipa zote nyumbani. Anasema pale ni kazini, lazima tuheshimu kazi. Kwa hiyo hamuheshimu Allah, anatanguliza kazi. Watukufu wa Kiislamu, elimu ni aziz, ni kitu muhimu sana. Kisa kimoja kimenifikia cha kuonesha baadhi ya nchi walipofikia watu katika ujinga, watu wako mbali na madarasa. Nchi zingine mambo kama haya hayapo. Tumshukuru Allah tabaraka taala. Tena wakutana wengine Waarabu, tuendelee na tujitahidi kuombea dua mashehe zetu na sisi kuwapa sapoti, tuache ile migawanyo. Kisa kimenifikia, mtoto mmoja katika watoto wa Kiarabu ameingia zake chooni akaimba kasida inayojulikana talaa albadru alaina min thaniyati alwada. Mzee wake akaingia chooni akampiga mtoto wake. Mtoto akamwambia, mzee unanipigia nini? Piga. Mtoto akalia mpaka mama akaja. Mama alipokuja, unampigia nini mtoto wangu huyu? Akaambia yuko anasomea Qur'ani chooni. Mama akaambia hiyo ni kaswida katika kaswida za kawaida tu hizo. Mzee akamwambia subhanallah. Mzee akaanza kulia, akasema miaka 30 ndio sura yangu mimi nasomaga hii, kaukanikuvae chafuka nikufuru. Watukufu wa Kiislamu, hapo ndipo wenzetu walifikia mpaka ikafikia hatua jamaa mume. Hivi ni visa vinajiri kwa Waarabu na vinajiri ni vingi vya maajabu. Watukufu wa Kiislamu, visa vya Waarabu hivi, Huko Masiria, huko Tunisia, Algeria, tunakutana nao Ulaya, wana majanga sana. Kwa hiyo tumshukuru Allah katika kusikia madarasa na tuendelee tu katika neema. Mtu mmoja akamleta mke wake kwa kadhi, anamshtaki, anaambia mke wangu huyu ana tabia, akiniona ananipiga jino, yaani anachukua mkono anaungata. Mimi namuuliza mke wangu ni nini? Sijui, nimemleta kwako kadhi, wewe ndio shehe wetu, tuhukumie. Shehe akamgeukia mwanamke akamwambia, asahihun hadha, ni kweli anayosema mume wako? Qalat naam. Mwanamke akasema ni kweli. Kadhi akamwambia, kwa nini unamuuma mume wako meno? Haifai, haijuzu. Mwanamke akamjibu, li anna Allah amarani bidhalika, Allah ndiye alituamrisha sisi wanawake kwenye Qur'an tuwaume waume zetu meno. Akamwambia aya iko wapi? Akasema qala Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'aduhunna, wale ambao mnaogopa yani mnaogopa ugomvi wao wapigeni jino. Fa'aduhunna, aya iko fa'idhuhunna, fa'idhuhunna, watoleeni mawaidha. Lakini sasa Waarabu Qur'ani hawaisomi, wanajisomesha, kabadilisha fa'idhuhunna kasoma fa'adduhunna. Ad katika lugha ya Kiarabu ni kumpiga jino. Fa'idhuhun kwa tolea mawaidha. Watu wa Islam, elimu ni azizi, elimu ni tukufu. Tujitahidi kwa tusikia madarasa, hasa hasa tukishindikiza na kalamu. Mada yangu, lini tunapotofautiana tuhamane? Lini tunapotofautiana tuhamane? Kwanza, khilaf ni jambo ambalo lazima liwepo, kama jinsi Allah alivyotuhabarisha kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi, na hata tukisoma visa vya maswahaba hilo lipo, na walionitangulia wamesema mengi katika hayo. Lakini watukufu wa Islam, mara nyingi khilaf ambayo inastahili tuhamane inakuwa kwenye masala ya aqida. Kwenye masala ya aqida hiyo khilaf inaweza ikaleta kuhamana, lakini pia kwa sharti. Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi anasema katika maneno yake ambayo baadhi ya watu wanastadili kwayo na wanachukua dalili kwa haya maneno kwamba mtu akifanya jambo liko kinyume na aqida ni kumuhama. Wamejisegamiza katika maneno haya Imam Ahmad, lakini hawakuweza kuyaweka kwenye pratique, hawakuweza kuyaweka kwenye tatbiq jinsi ulama walivyoyafahamu wao, wakayafahamu kivyao. Imam Ahmad anasema mina sunnati lazimati allati man taraka minha khaslah lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Na katika matamshi mengine akasema hadhihi madhahibu ahli sunna, hii ndio misingi ya watu wa sunna, ambayo akisubutu mtu yoyote kuacha mmoja katika hiyo misingi, huwe ni dhalun zaighun, huwe ni mpotovu alipinda, mubtadi'un, ni mtu wa bid'a. Hivyo ndio Imam Ahmad anavyosema. Akataja hiyo misingi mingi, hatuwezi kuisema kwa sababu mada yangu sio kuzungumza misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Mada yangu ni kuzungumza ni lini tutamkhalifu na tutajiweka mbali na mtu atakayetukhalifu, na tutambidiisha mtu na tutamuhama na tutamchukia na tutamtahadharisha lini. Maana hili jambo ni jambo limekuwa sugu tete sehemu kote ulimwenguni, sehemu zingine limeisha, hivi leo ndio linaanza kuingia nyumbani. Jambo gani? Jambo la watu tumeingiliwa na kundi, wengi ni katika wanafunzi wameanza kuwa na washehe wadogo nyumbani, na linasikitisha, kundi la kukimbia kuwahama watu, kundi linataka lenyewe ndio iliyoka kundi, wanajiita masalaf, wengine si masalaf. Kisha ukiwaomba dalili hawana dalili zozote isipokuwa kubabaisha na jazba na kulipuka. Watukufu wa Kiislamu, asili mambo ya kuhamana, kutahadharishana na kubidishana ni mambo yanaendana na maslahi. Sheikh Al-Albani anasema, tajitahidi katika darasa langu hili kila neno, kila kitu nikisema nitoe maneno ya Sheikh, maneno ya ulama jinsi walivyofahamu aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa, ingawa nishawasomea baadhi yao ambao hawataki mwenendo huyu uko salama, mwenendo huyu wakati kwa wakati, mwenendo huyu wa kupeana udhuru. Nishawasomea maneno, wanajifanya kama akili ziko miguuni, hawataki kunisikia. Anasema Sheikh Al-Albani alipoulizwa kuhusu kuwahama watu wanapokosea, mtu mmoja akamuuliza akasema, wujidat bi'atul ghalib fi hadhihi al-bi'a ahlu sunna mathalan Thumma wujidat yani ba'd an-nawabit tabtadi' fi dini Allah azza wa jalla, fahuna yani yutabbaq au la yutabbaq. Wanamuuliza Sheikh Al-Albani, tuko na kijiji wengi wao ni watu wa sunna, kama hivi hapa nyumbani Burundi, alhamdulillah, wengi ni watu wa sunna, hili halipingiki, isipokuwa kwa mmoja katika watu wawili, imma mukabir, imma mtu mkaidi hataki kukubali haki, au mtu mjinga. Kwa hiyo hichi kijiji ni kijiji cha sunna, walitangulia wazazi wetu, wazee wetu, walimu zetu, waliendelea wakifundisha madhehebu sahihi, madhehebu Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hawakujipiga tu kwenye kifua, sisi ndio masalafu, hawakujipiga, lakini wametufundisha madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na walitufundisha mambo ya usalaf. Kwa hiyo kijiji chetu kimejaa watu wa sunna. Kwa ushahidi, misikiti mingi ukiingia Burundi hautakutana inafanya mambo ya bid'a. Nenda nchi za jirani, misikiti mingi ukiingia utaona kinyume. Mara msikiti uko na kaburi, mara msikiti unafanya hivi na vile, vitu ambavyo haukuwahi kusikia kwa mashehe zako wala kwa wazazi wako. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Wanamwambia Sheikh Al-Albani, tuko kwenye kijiji watu wa sunna ndio wengi, lakini pako kakundi au watu wachache wamejitokeza wanaanza kukhalifu sunna, tunafanyaje? Qala al-Albani, huyu ni mmoja katika ulama wakubwa vigogo katika ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na walifahamu sana maneno ya masalaf, na sisi ili tufahamu maneno ya masalaf tunapitia kwa hawa. Lakini cha maajabu leo kuna watu waliamua ukaidi, unawasomea maneno hawakujibu hata kitu hata kimoja, analeta tu hoja zake zingine, anaacha maneno ya ulama wengi wakubwa ambao wamekubaliana na mwenendo sahihi, mwenendo mzuri wa kutokazia na kutoharakia kubidiisha watu na kutoharakia kuhama watu. Allah tuongoze sisi na wao. Anasema Sheikh Al-Albani, la yanbaghi an na'khudha mithla hadhihi al-umur bilhamas wa bil'atifa wa innama birrawiyya wal anat wal hikma. Mambo haya ya kutahadharishana na kuhamana si mambo ya kuchukua kwa hamasa, si mambo ya kuchukua kwa hisia. Maadamu nampenda huyu, huyu ndo shehe wangu mimi, huyu ndo shekhe anatuelekeza kwenye sunna. Haya mambo hayaendi hivyo shekhe. Usimwami mtu kwa sababu ya hamasa, usimwami mtu kwa sababu ya hisia, usimwami mtu kwa sababu ya mapenzi ya upofu. Wa innama birrawiyati wal anati wal hikma. Haya mambo ya kuhamana na kubidishana na kutahadharishana ni mambo yanaomba hikma na utaratibu na kuwa makini. Nahnu mathalan huna shadha wahid min haulai khalafa aljamaa la nuqati'uhu tarafaqu bihi insahuhu arshiduhu ila akhirih. Mfano sisi tuko na mtu ambaye amepinda, anafanya mambo ya bid'a au amefanya mambo ambayo yako kinyume, tusimkati, tusimhami, tusimkatai, tusimtadharishi, tusisimami bana huyu aingi kwenye msikiti wetu nitapiga kufuri. Sheikh Al-Albani anasema sio hivyo, la nuqati'uhu, tusianze kufanya hivyo. Huyu ni Sheikh Al-Albani ambaye ni katika vigogo, maneno yake haya wamekubaliana ulama wengi wengi kwayo, wanaweza kuwa wale khalifu wadogo na wadogo hawana wanasema ulama wa usul fiqi ashadh la ibrata lahu, kitu ambacho ni kidogo kimekhalifu dalili na wengi hakina nafasi. Tarafaku bihi, mtu akipinda muoneni kwanza, muhurumieni, insahuhu, mfateni, mpe nasaha, irshiduhu, muongozeni, swahibuhu muda, mfateni kwake, ikaeni naye, bwana wewe umefanya mbili tatu, haya ni makosa, hii ni shirki, hii ni bid'a. Cha maajabu leo unaambia watu sasa mnamwogopea nini huyo mtu ambaye mnamtahadharisha, ana jeshi la bunduki, twende tumfate. Unasikia mtu mimi siwezi kukaa naye, mimi siwezi kukaa naye. Sheikh Al-Albani anakuambia swahibu, mfate Sheikh. Hao ni ulama rabbaniyun, ulama ambao wanasema maneno kwa kukusudia thawabu kwa Allah, ulama ambao hawaendi na ushabiki, ulama ambao hawaendi na hisia za watu jinsi wanavyowapeleka. Tatizo penye lipo, unakutana leo mtu anaenda anapelekwa na wanafunzi, wanafunzi wakiambia bana, hapa sisi tunakukubali, lakini huyu asifiki, na yeye anakubali, anasema sawa, tunaenda hivyo hivyo na wanafunzi. La wallah, wewe unasoma vitabu, wao wakusikize wewe, sio wewe uwasikize wewe, sio wewe wasikize wao. Wallahi ishafikia hatua leo mpaka unafikia mtu anakupigia simu anakuambia Sheikh, mimi nakukubali. Nakukubali sana, lakini kwa hii fatwa naomba ubadilishe. Wewe ni ammi, mtu wa kawaida. Sasa nakuuliza, hii fatwa wewe ndio umeisoma au mimi ndio nimeisoma? Sheikh, mimi kabisa niko tayari kukupigania. Mpaka mtu akwambia basi mimi Sheikh, mimi ni chawa wako, lakini hii fatwa tu ibadilishe. Ya Allah, Allah anasema kwenye Qur'an, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah amechukua ahadi kwa wana wa kitabu, wao ndio wabainishie watu wasifiche, sio Waislamu ndio watubainishie sisi ambao tunafunua vitabu. Sheikh Al-Albani anatoa nasaha, swahibuhu mudda, mtu akifanya mambo ya bid'a, mtu akipinda, mtafuteni, kuwe naye marafiki, mvumilieni, mnasihieni.
Faidha yuisa minhu awalan thumma khushiya an tasriya adwahu ila Zaidin wa Bakrin thaniyan hinaidhin yuqata idha ghalaba ala ar-ra'yi anna al-muqata'a hiya al-ilaj wa kama yuqal akhiru ad-dawa al-kay. Sawa, mkishajitahidi ikapita wakati mkaenda naye mpaka mkafikia hatua hivi hivi, sasa tunaogopa huu jamaa, tukiendelea tunamkalia kimya, itabidi watu wataghurika naye, watu watadhurika, watu watafuata ule upotofu wao. Hapo mnaweza mkamwacha, hapo mnaweza mkamtahadharisha. Na kumtahadharisha, watukufu wa Islam, kama jinsi walivyosema ulama, hili jambo la kutahadharisha, napenda kutoa nasaha hizi sana kwa watu, ni jambo ambalo ikiwa kuna mtu au shekhe ambaye anadhaniwa vizuri mjini, shekhe anadhaniwa vizuri mjini, akawa alifanya makosa au akawa alipinda na watu wanamjua vizuri, baada ya nyinyi kumnasihi na baada ya nyinyi kujitahidi kumvumilia na baada ya nyinyi kujitahidi kuwa naye sana, mkaona pale tushafikia Waislamu wataghurika naye, hapo ndo mnaweza mkafikia kumnasihi. Tatizo leo chambo cha ulama wakubwa, rudud zimekuwa ni rad, yani kuwaradiana kumekuwa rad ambazo hazifai wallahi. Radu zinasikitisha kama jinsi alivyosema Sheikh As-Suhaimi hafidhahullah, nitanukuu maneno yake. Almuhim, anasema unakutana mtu anapanda kwenye mimbara eti nataka ni mradi mimi, tena anataka kumradi kwa maneno mwenzake magumu mazito ambayo akisikia na ile lazima atamradi. Sheikh anasema hao ni mashekhe zetu wakubwa masalafu salih ambao tunawafahamu masalafu salih kwa kupitia wao. Anasema al-khata'u yunkaru mutlaqa, mtu akikoseaga lazima tumkaripie. Wa imma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalifu bi ikhtilafi halihi, ama ikiwa tunataka kumkaripia mtu aliyefanya kosa inatokamana hali yake. Akasema hali za watu mpaka akafikia akasema wa imma au amma al-mukhti in kana min ahli al-ilm al-ma'rufin bil khair was-salah fa inna al-wajib al-akhdhu bi yadihi wa nushuhu sirra. Ikiwa aliyekosea ni mwana wa elimu au ni mtu tunamjua mjini kwa uzuri, ni mtu tunamjua mjini, mtu wa mawaidha, anapokosea huyu mtu tumchukue mkono tumpeleke kandoni, tumnasihi siri, wa hifdhu karamatihi wa makanatihi amama annas, ili tuhifadhi heshima yake mbele ya watu. Wadua lahu bil khair, tuombeane kwanza dua, wal hidayati was salah, na tuombeane, tumuombee Allah tabaraka taala amuongoze. Hili ndio jambo la muhimu, kwa sababu hautafurahia abadan, hautafurahia kamwe ndugu yako Muislamu kupotea. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii ni katika manhaj ambayo ulama wametufundisha nzuri sana. Tuanze kwanza kunasihiana kabla ya kuradiana. Nizungumze maneno ya Sheikh Suhaimi Allah mhifadhi, akilaumu rudud ambazo ziko baina masalafi ambazo zinasikitisha na zinaleta mpasuko mkubwa. Zimeanza Madina. Madina ndio yameanza haya mambo, yakaleta mpasuko mkubwa sana. Ikawa Sheikh akigombana mwenzake kwenye maslahi tu fulani, tayari ameshambidiisha yule mwenzake na ameshatahadharisha wanafunzi, wanakuwa makundi. Huyu sheikh anakuwa na kundi lake na huyu sheikh anakuwa na makundi lake, anakuwa na kundi lake, wanachukiana. Ndio hali imekuwa Madina, mashekhe wakubwa wakubwa wakaipiga vita wote wote, mashekhe wakubwa wakubwa, ukianzia Ibn Baz kwa leo, ukiteremka kwa Ibn Uthaymeen, ukiteremka kwa Sheikh Al-Albani, ukiteremka kwa Abdul Aziz Ali Sheikh, ukiteremka kwa Salih Ali Sheikh, ukiteremka kwa Sheikh Salih Lihaidan, ukiteremka kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ukiteremka kwa Sheikh Salih Suhaim, ukiteremka nikitaka poromosha ulama na maneno yao yote, wakatahadharisha hii manhaji ya wanafunzi kwa makundi makundi, huyu ndio shehe wetu huyu, huyu ni hizbi, huyu ni sururi. Masalafi tumeitana majina ambayo hayafai kwa rudud za maajabu ajabu, nampiga mwenzako rad, haina hata nafasi wala hakuna hata kosa. Tumsikie Sheikh Suhaimi anasema inna an-nadhira fima yajri fi sahati as-salafiyya baina al-mashayikh wa talab.
Fulani nikaenda hivi mdomo na jamate min tahajurin, tunahamana mashehe, wanafunzi wa elimu. Huyu mwanafunzi hawezi kukaa kwenye darasa la yule, wallahi subhana malik alqudus. Wataqatu'in, na kukataana, watadaburin, na kupeana kisogo, warudud hazliya, ndio kisa anavyosema eti tunapigana rudud ambazo ni dhaifu, rudud hazina nafasi. Al-amru alladhi fariha biha adau al-islam. Hilo jambo, haya mambo ambayo tunayaona kwenye saha yanafurahisha maadui wa Kiislamu. Kama fariha bihi adau sunna, haya mambo ambayo yanaleta mpasuko watu wa sunna yanafurahisha maadui wa sunna. Kama farihat bihi aljamaat wal ahzab alkathira almukhalifa limanhaji salaf, na vikundi vingi ambavyo vinakhalifu mwenendo wa masalaf vinafurahia hizi hali. Unakutana mwenzako tu akihisi kama haumuwafi kwenye jambo fulani, tayari ameshakuama, ameshakasirika. Kama kad yatasababu fi bu'di shabab an talab alilm, mpaka baadhi ya vijana inakuwa ni sababu ya wao kutopata elimu. Anamuhama shehe fulani, asikii mawaidha yake, anajiharamisha nafsi yake elimu kwa madai tu shehe wake alimwambia ule usimsikii, ule ni hizbi. Kijana anabaki hivyo na elimu ya maajabu, bal rubama intikasuhum anil istiqam, bali vijana wengine wanafikia hatua ya kuwa wavivu hata katika msimamo. Kwa nini? Kwa sababu anamfuata shehe wake wa kukalia, anaradi maneno makavu mpaka mtu imani inamuondokea, anafanya vitu vya maajabu mjini. Mtu anatoka kwenye taa, anatoka kwenye istiqama na kuwa mtu wa kufanya maasi, kwani hafundishwi, hapati elimu imani watalegeza nafsi yake. Mpaka kafikia kusema shekhe, yakhlusu ila anna akthara tilka alasbab wahiya. Ukitizama sababu zenye tunagombana, utakutana sababu hata aslan hazipo. Unakutana mtu anamnukulia shekhe fulani maneno, alikusema hivi, naona kasirika, naona piga radi, na yeye akasirika, piga radi. Bal qad la takun asbab alhaqiqiyya, bal utakutana hakuna sababu zozote, wa inma hiya inda at-tahqiq asbab wahmiya la taqumu ala ayi mustanadin shar'i. Ukitizama vitu ambavyo wanagombana kwavyo ni vitu ambavyo havina sababu, bali ni vitu ambavyo sheria hata haivikubali. Bal rubbama buniyat ala umur khayaliya dhihniya mutakhayila la wujuda laha fi waqi'i al-amr. Bali unakutana ni vitu tu watu wamegombana, havipo kwenye uhakika wake, ni vitu tu mtu ameweka kwenye kichwa chake, akaswawili kwenye kichwa chake, akamwekea mwenzake bifu, akamuhama mwenzake kwa bifu, eti kwa sababu ya sababu ambazo zinakubali khilafu. Hiyo ndio hali ya masalafu, wallahu almusta'an. Acha tuache mlango, tuache azana, tutaendelea. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alimi sirri wal alan wahibi al ataya wal minan qada bihikmatihi an yabtaliya an-nasa bil fitan wal balaya wal mihan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Watukufu wa Islam, mada yangu ilikuwa ni lini tunakubaliana au ni lini sheria imeturuhusu tunapotofautiana tuhamane. Lini sheria inaturuhusu tukitofautiana tuhamane? Ndio mada yangu hii. Anasema Sheikh Dr. Ibrahim Ar-Ruhaili, huyu ni mwalimu wetu mzuri, salafi sunni, ingawa kuna baadhi ya watu hawakutosheka isipokuwa na yeye wamtie dosari. Anasema ahlul bid'i alladhina yukhalifuna aqidata ahli sunna wa manhajahum fi al-istidlali wat-ta'limi wat-tadrisi wad-da'wati ila Allah. Watu wa bid'a ambao tunastahili kuwahama ni wale ambao wanakhalifu aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na manhaji zao, mwenendo wao katika kusomesha na katika kutoa da'wa. Unakutana mtu anakataa, anamwambia hizi ni aqida za Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwamba mimi sikubali. Wattaba'u al-ahwa, kisha akafata matamanio yake, akafata chenye anataka yeye. Walam yataassau bi ulamai ahli sunna, Akaacha kujiigiza kwa ulama wa sunna, bal yantaqisunahum wa yaghmizunahum wa yatafadaluna alaihim haulai mubtadi'a dhullal. Unakutana mtu anawatia dosari ulama wa sunna na anawasema vibaya ulama wa sunna, huyo ndiyo mtu ambaye alipotea, huyo ndio mtu ambaye anastahili kuhamwa. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema walbid'atu allati yu'addu biha ar-rajulu min ahli al-ahwa mashtahara 'inda ahli al-ilmi bis-sunnati mukhalafatuha lilkitabi was-sunnah. Bid'a ambayo mwenye nayo akiifanya anahamwa na anasabilika ni katika watu wa bid'a, ni zile ambazo zimekuwa mashuhur kwa wana wa elimu kwamba zimekhalifu kitabu na sunna, kabid'ati al-khawarij, kama bid'a ya makhawarij. Yani mtu akawa katika makhawarij, sio mtu alifanya kitendo cha makhawarij ukambidiisha, ameingia kwenye kundi la makhawarij warawafid na mashia. Sio mtu ana kipengele katika vipengele vya ushia, ni mshia walqadariya, na mtu ambaye ni mwenye kupinga makadara katika hilo kundi, walmurji'a. Hayo yote ni makundi ambayo mtu akiwa katika makundi zikamhakikikia sharti za kuingia katika hizi kundi na akazikumbatia, huyo mtu anabidiishwa na anahamwa. Watukufu wa Kiislamu, hivi ndio kisi walipokuwa wanafanya masalafu. Pindi mtu atakapofanya bid'a katika hizi bid'a, ndio mtu unaweza ukamchukia na ukamkhalifu na ukaenda mbali naye. Lakini pamoja na hivyo vyote, watukufu wa Kiislamu, haipendezi kujishughulisha na kazi yako wewe kubwa ni kushughulikia watu wa bid'a eti kwa sababu ni watu wa bid'a, bali kazi yako kubwa iwe ni kujihimiza na kusoma elimu kama itakavyokuja mbele. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi na yeye pia amezungumza walipomuuliza mtu wa bid'a ni mtu gani na ni nani ambaye tutamweka katika watu wa bid'a mpaka tumuhame na ni nani ambaye atakhalifu mpaka akawa katika watu wa bid'a. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akawa amesema vizuri sana, na yeye akasema kuna watu wa sunna ambao wanafanya baadhi ya bid'a, watu wa sunna ambao wanakhalifu sunna. Hao watu hatuwezi tukawahukumu kama watu wa bid'a, bali tutawapa udhuru, isipokuwa yule mtu ambaye atajinasibu kwenye kundi katika kundi za watu wa bid'a na akajifakhiri katika kundi za bid'a, huyo mtu tutamhukumu hivyo, huyo mtu tutamhukumu hivyo. Pia inabidi utizame na mawani ya kumbidisha mtu na shuruti za kusema huyu mtu ni mtu wa bid'a. Hayo yote ni mambo ambayo ni muhimu sana watu kuyatambua. Watukufu wa Islam, ukitizama salafu salih utakutana kuna baadhi ya watu waliwabidiisha. Kwa nini? Kwa sababu kwanza walikumbatia aqida za kibid'a na wakachukia masalaf na wakatia dosari maswahaba. Lakini mtu anajihimiza na kuwafata maswahaba na kuwaheshimu maswahaba, kisha kuna baadhi ya vitu ambavyo amepinda hakwenda sambamba na maswahaba, huyo hauwezi kumbidiisha. Masalaf walibidiisha watu wako kwenye qaima. Kuna baadhi ya watu wako kwenye qaima, kwenye listi ambao walihamwa katika wakati wa masalaf kwa bid'a zao na mambo yao makubwa waliofanya. Wako wengi, lakini walikuwa pia wajishughulisha na hilo jambo. Yuko jamaa anaitwa Ja'd ibn Dirham, yuko jamaa anaitwa Jahm ibn Safwan, yupo anaitwa Bishr al-Marisi, na bako jamaa anaitwa Hafs ibn Ghiyath. Hawa walibidiishwa na masalaf, kwani kwa sababu bid'a zao zimekuwa yani wamechupa mipaka na wakawatia dosari masalafu saleh. Yuko huyu, ukimtazama huyu Ja'd ibn Dirham alikuwa katika mwaka wa mwanzo katika mwaka ya matabi'in. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi akatoa fatwa, huyu jamaa sio kumbidiisha tu wala kumuhama, ni kuuliwa. Fadhaha bihi Khalid ibn Abdullah al-Qasri amiru al-Iraq, kiongozi wa mji huyo hapo Iraq, akawa alimuua. Katika khutba yake ya Laidi akatangaza, akatoa khutba, ayuha nnas dhahu taqabbala Allahu dhahayakum, enyi watu chinjeni vichinjwa vyenu vya Idi, Allah atakabali vichinjwa vyenu hivyo. Fa inni mudahin bil Ja'd bin Dirham, mimi kichinjwa changu cha laidi cha leo ni huyu jamaa mubtadi' dal zaigh kafir Ja'd ibn Dirham. Fa innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila. Ameanzisha bid'a ya maajabu, anasema kwamba Ibrahim si rafiki wa karibu wa Allah, walam yukallim Musa taklima, na anadai kwamba Allah hakumzungumzishaga Musa. Subhanallah, haya ni masala ukiyatazama katika maswahaba utakutana kuna khilafu fulani, lakini ni masala ya bid'a. Kuna sahaba amekhalifu kwamba Allah tabaraka taala hakumtuma Khidri, au ule Musa aliyezungumzaga na Khidri si Musa ibn Imran, ni Musa mwingine. Na kuna mwingine akakhalifu kwamba Khidri sio yeye aliyezungumzaga na Musa. Hayo ni masail mkiyaleta inakuwa ni bid'a, lakini kwa sababu walikuwa ni watu wema wa maswahaba, wana nia nzuri ya kufikia kwenye haki, wakakosea, maswahaba hawakuwabidiisha. Lakini huyu jamaa kakosea makosa kama haya, wakambidiisha na wakamuhama. Kwa nini? Kwa sababu alichunguza bid'a yake anaifanya kwa maksudi na anawatia dosari maswahaba na hawakubali maswahaba. Kama baadhi ya kauli za leo za baadhi ya watu wanakutana nakwambia, hata hapo nyuma kidogo, eti madhhabu salaf aslam wa madhhabu al-khalaf ahkamu a'lam. Hii si sahihi. Madhehebu ya masalaf ndio madhehebu imesalimika, maana yake hataki kuingia ndani sana, lakini madhehebu ya baada ya wao ni madhehebu ambayo inajua sana na imesalimika sana, kwa sababu wao wameingia kwenye mambo ya falsafa. Huyu jamaa wakawa walimchinja masalaf, hawakutosheka kumbidisha mtu, bali waliwachinja baadhi. Wa akhadha dhalika anhu al-Jahm ibn Safwan faankara an yakuna Allah yatakallam thumma nafaqa almuslimin faaqarra bilafdhi alkalam wa qala kalamuhu yukhlaq fi mahal kalhawa. Kisha pakaja baadhi baada yake huyu jamaa, kama jamaa anaitwa Jahm bin Safwan, akapinga kama Allah tabaraka taala ana sifa ya kuzungumza. Haya ni mambo ya bid'a. Wakamuona, wakamtengenezea hoja, wakamnasihi, akakataa, akawatia maswahaba dosari, akasema maswahaba walikuwa hawafahamu, maswahaba walikuwa na elimu. Kisha akatengeneza bid'a zake hizo zikampelekea wakambidiisha na yeye. Ukikutana kwenye safu ya masalaf, watu waliobidiishwa ni watu ambao walikuwa ni wakaidi, walikamilisha zishurutu ambazo amezisema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na Ibrahim Ruhail. Kwa hiyo kwa kifupi, watu wa Islam, mtu mwenye anabidiishwa ni yule mwenye hataki akida za masalaf, anazikataa na wanamtengenezea hoja anakataa, na anawatia dosari maswahaba. Huyu ni mtu katika watu wa bid'a, au mtu anajinasibisha kwenye kundi bila ya vikwazo, ana vikwazo. Kuna mtu anajinasibisha kwenye kundi kwa vikwazo. Mathalan mtu yuko na tania, anakwambia mimi ni baadhi, anatania. Au mtu anakwambia mimi ni Shii kwa sababu ya pilao. Huyu mtu ni kwanza kumtizama yuko na kikwazo huyu kabla ya kwenda huko. Lakini ikiwa ni mtu atakuwa katika hili kundi na akahakikisha vitu na tasarufati za hili kundi, huyo mtu anabidiishwa. Watukufu wa Islam, hatukusalimika sisi na kukosea. Cha muhimu makosa tu tunayachunguza tunapokoseana na tunapofanya kinyume na jinsi sunna ilivyo. Sio kila siku mtu akifanya kinyume na sunna tunambidiisha. Katika maneno amesema Sheikh Saleh Suhaimi kwamba rad ambazo zinapatikana katika safu za watu wa sunna ni rad za maajabu. Hatuvumiliani, hatuna vifua vipana, tunakurupuka na tuna hasira, tuna jaziba. Nimekaa na mtu mmoja anakuja kuninakisha, ananiambia nimeona katika TV za nyumbani hapa inakunukuu wewe kwamba unasema haijuzu mtu kujiita salafi. Kwa nini? Nikamwambia kwa fatwa Sheikh Fauzani. Isome. Wakamuuliza Sheikh Fauzani, ma hukmu lintisabu ila salaf biqaul ana salafi wa dhalika biqasd al-ikhbar la tazkiya. Ni ipi hukumu ya mimi kujipiga kwenye kifua nikasema mimi ni salaf, lakini nataka kuwahabarisha watu, kuwajuza watu ya mimi madhehebu yangu ni salafi, nataka kuwajuza watu, hapana kujisifu. Kwa nini? Bikathrati almukhalifina limadhhabi salafi salih, kwa sababu wenye kupinga madhhabu ya salafu wamekuwa wengi, ndio nataka niwabainishie. Wa taaddudi alfiraqi waljamaat, na kutokamana vikundi vimekuwa vingi. Aljawab, akawajibu akasema, in kana hadha min babi tazkiya fala yajuz, ikiwa ni katika njia ya kujisifu haifai.
Wa in kana lahu sabab, ikiwa kwa sababu, in kana intisabu ila salaf fayaqulu mathalan ana salafi wa lahu sabab, ay jaa sabab li dhikri hadhihi almanahij wa hadhihi almadhahib faqala ana ala manhaji salaf wa ana salafi mathalan. Pako sababu Mungu amezungumzia vikundi, pako kikundi cha Mashia, hichi ni kikundi cha Makhawariji, hichi ni kikundi fulani, hichi ni kikundi fulani. Wewe ukafuna sema mimi niko kundi la salaf, mimi ni msalafi. Sheikh anasema hiyo inakubalika. Ukasema mimi kwenye manhaji ya salaf, hiyo inakubalika. Sheikh anasema hadha lahu sababun la ba's, pakiwa pako sababu haina neno. Amma alqawlu bihi min babi tamadduh, ama kusema kwa njia ya kujisifia, wa tazkia, na kujipandisha juu, wa min ghairi sabab hadha la yajuz, bila sababu haijuzu. Huyo mtu alikuwa alikuja kwenye kikao changu akakaa akajitambulisha akamaliza jina lake akasema mimi ni salafi. Sasa nikamwambia, bwana wewe unajitambulisha kwa kama uko salafi, mimi naye mimi ni Shii, hamna faida wewe kuniambia uko salafi, mimi najua. Sheikh anasema kama hakuna sababu hapana kujisema. Leo tunaona watu wanaita bid'a ambayo tujawahi kuiona kwa watu wakubwa wote na ulama wote, akiandika jina lake anamaliza salafi. Sheikh anasema hadha la yajuz, haijuzu. Albiladu hadhihi walillahi alhamdu kulluha ala manhaji salaf. Anakusudia Saudia, kijiji cha Saudia chote kiko ni watu wa masalaf. Wa in wujida minhuma man yukhalif au man indahu at-tahawul, ingawa pako wachache ambao wamepinda, hadha nadir, ni kidogo, lakini alibra bilumum, tunachotizama ni wingi, umumu albilad walillahi alhamdu ala manhaji salaf. Haiko nakaribia wale watu ambao wako Saudia na wenyewe hao watu wako, akiandika jina lake anamalizia salafi athari, anasema haihitajiki. Ni kama hapa kwetu Burundi, walillahi alhamd. Hapa tuko kwetu Burundi sisi wote ni masalaf, wengi wetu ni masalaf. Kwa ushahidi, ukiingia kwenye misikiti yetu, misikiti haina bid'a walillahi alhamd, kama tulivyobainisha hapo nyuma. Hapa hitajiki wewe kutuambia uko salafi au nataka ufanye salafi kama ni kachama kwa watu fulani. Mpaka mmoja wao akasubutu, nikamsikia anasema hapa Burundi tuko masalafu watatu tu, akanitajia nao jina kadha kadha kadha. Aha, kwa nini sasa? Kwa sababu wanakuwafiki mambo ambayo unataka wewe. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, tujitahidi tujihimize na umoja ambao tuko emu na sunna ambazo tumesomeshwa na wazazi wetu, na sunna ambayo tumesomeshwa na walimu zetu, wametusomesha sunna, walillahi alhamd. Tuko masalaf, tuko watu wa sunna, alhamdulillah. Tusiwakubalii hawa watu wanataka kuleta migawanyo tu makundi makundi. Masalafu ni sisi, masalafu sio hao. Mpaka ishafikia hatua leo baadhi ya watu hawakubali kukaa na wengine eti kwa sababu wale sio masalafi. Wakina nani? Mahizbi. Aha, uhizbi wao uko wapi? Mate yanajaa mdomoni. Watu wa Islam, hizi zote ni katika rudud hazliya kama kisa alivyosema Sheikh Saleh As-Suhaimi. Na hizi rudud hazliya yani ni rad ambazo hazina nafasi. Ukinagombana mwenzako, yani nimwambia tu bwana, haijuzu kujiita salafu bila sababu. Akaniambia nachafuka, ananiambia hivyo, nimechafuka tayari shachafuka. Kwa nini? Kwa sababu nisema haijuzu kujiita salafu. Mbona ni kawaida? Mbona Sheikh Fauzan amesema ameshachafuka. Sitakaa tena na wewe, sikae. Haya yote wallahi ni mambo ambayo yanatuonyesha maajabu na inasikitisha sana mtu kama huyu akiyasema haya na yeye anasimama kwenye jukwaa mbele ya Waislamu anatoa mawaidha. Watukufu wa Islam, ni mitihani tu tumepata kutoka kwa Allah tabaraka taala, na Allah tabaraka taala anajua kwa nini ametupa hiyo mitihani. Na imekuwepo tangia zamani wakati wa maswahaba, wakati wa matabi'in kama kitu tutakavyosema. Lakini kitu ambacho nataka kuzungumza katika adabu ya masalafi, na ukimwona mtu anapinga hii adabu ujue huyu mtu anaenda kinyume na mwenendo wa masalafi, ijapokuwa atajipiga kwenye kifua kama ni salafi. Na Sheikh Ibn Uthaymeen aliweka wazi kabisa akasema katika huyu wakati wetu kuna watu wanajiita kama ni masalafi, lakini uhakika wa mambo wanakhalifu usalaf, bali wanakutana hao watu kwenye uhakika wa mambo ni kundi walifanya kama salaf, ni kundi lao, yani wanamweka mwenye wanamtaka, wanamtoa mwenye wanamtaka, huyu sio mwenzetu. Yani inakuwa kama salafu vile ndio uhizbi sasa, salafu inakuwa kama vile ndio chama. Na hili lote linasikitisha watukufu wa Islam, tusiwakubalie watu ambao wanatupeleka katika mienendo kama hii, wallahu almusta'an. Tumsikize Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe atamke haya maneno akitutahadharisha sisi watu wa leo, huyu mwenendo ambao tumeushikilia sana. Lakini kabla ya Sheikh Ibn Uthaymeen tumsikie kwanza Sheikh Al-Abbad anasema hasala fi hadha zaman inshighalu ba'd ahli sunna bi ba'd tajrihan wa tahdhira Watarataba ala dhalika at-tafarruq wal-ikhtilaf wat-tahajur. Huyu wakati wetu tumejiliwa na watu katika watu wa sunna, ni wenzetu watu wa sunna, lakini shughuli yao kubwa ni kuwasema wenzao vibaya na kuwatahadharisha. Hilo likaleta mpasuko, likaleta ikhtilaf, likaleta kuhamana. Wakana laiq bal almutaayin at-tawaddu wat-tarahum bainahum, na kitu ambacho kinastahiki tupendane, tuhurumiane, wa wuqufu saffan wahida fi wajhi albida wal ahwa almukhalifina ahli sunna wal jamaa. Anasema tusimame sisi wote kidete kwa swafu moja kuwapinga watu wa bid'a, sio sisi kwa sisi tuanze kujeruhiana. Wayarji'u dhalika ila sababain. Sheikh anasema sababu kuu ni mbili za sisi kwa sisi kuumana. Anna min ahli sunna fi hadha al-asr man yakunu daidanuhu wa shughuluhu shaghil tatabbu'u al-akhta wal bahth anha. Kuna watu wa sunna ambao shughuli yao leo ni kufuatilia makosa. Bwana, msikilizeni ule shehe atapinda, amesemaje? Kuna watu wallahi wanakutana ni shehe kabisa, ya iko na anteni zake, ukitoa tu mawaidha wanampelekea, wanamfikishia, tayari ameshapata kosa, amesha kutoka kwenye manhaji. Sawa kanat fi almuallafat au alashrita thumma at-tahdhir mimman hasala minhu shay'un min hadhihi al-akhta. Hayo makosa yako ukitaka uyakosee sehemu yote unapotaka, moja kwa moja anafika na kubidiisha. Na sikitiko lingine unakutana yeye anaweza kusema fulani ni mtu wa bid'a, wewe ukasema sio mtu wa bid'a, tayari anaonyesha kwa hizbi. Sheikh Fauzan anaulizwa, ma hukumu alladhina yulzimuna an-nasa bitabdi'i ba'd ad-du'at, ipi hukumu ya baadhi ya watu ambao wanatulazimisha tuseme fulani mtu wa bid'a? Mtu anakuja ananiambia, sasa Sheikh, niambie rai yako kuhusu Sheikh fulani. Anasema sio mtu wa bid'a. Anasema basi na wewe ni mtu wa bid'a. Hao watu wallahi nishakutana Burundi, kwa hiyo sijawaona. Hivi naweza kuwaona? Wallahi nishakutana nao Sheikh. Sheikh Fauzan anawajibu. Na maneno ninawasomea hawasikii wallahi. Subhanallah, Allah atupa mtihani. Sheikh Fauzan, mtu alimbidisha dai katika maduati. Mimi simbidiishi, wewe unasemaje? Wa hajru man lam yubadda, na kumuhama yule mwenye man lam yubaddi, mwenye hakumuhama. Sheikh anajibu anasema, la taltazim bihadha, usikubali maneno yao, wala tuti'uhum fi hadha, wala usiwatii. Qul ana bari'un min hadha wa mu'afina Allah min hadha wala adkhulu fihi wala a'rifu anhu shay. Waambie sikubaliana wewe mwenendo wenu wa kuwatia dosari mashehe, sikubaliana wewe mwenendo wenu ambao ukimbidisha mtu unatulazimisha sisi wote tumbidiishe. Sikutiini wala siko pamoja nanyi, wazi wazi, wala siogopi kuwa muwazi, hata kama watakuita na wewe watakutia dosari, wakutukana, wasema mubtadi wewe ni mtu hizbi naye, wallahi usiwakubalishe, wabainishie haki wala usiogope. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, leo tushakuwa na kundi ambalo lipo alipingiki sehemu zote ulimwenguni, lipo alipingiki ambalo linasema liko linafanya usalafi kama ni chama na ni kundi. Allah tusalimishe. Ibn Uthaymeen anasema naye kuhusu kundi hilo, la shakka anna alwajiba ala jamii almuslimin an yakuna madhhabuhum madhhab as-salaf la lintima ila hizbin muayyan yusamma as-salafi. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Wajibu kwa sisi wote Waislamu, wajibu ni sisi wote kuwa katika madhehebu ya masalafi, sio eti kujinasibisha kwenye kakundi fulani kanajiita masalafi au watu wako leo. Kama ukujiita basi hauko miongoni mwetu. Walwajib an takuna al-ummatu al-islamiyya madhhabuha madhhabu salaf as-salih. Wajibu kwa sisi wote madhehebu yetu ni salaf, la tahazzub, sio kakundi, ila man yusammi as-salafiyin, ila man yusamma as-salafiyin, sio kakundi kanajiita hivyo. Fahunaka tariqatu salaf wa hunaka hizbun yusamma as-salafiyin. Anasema pako watu wawili kwa leo, pako njia masalaf. Njia masalaf ndio hii ambayo tumekutana wazazi wetu wametufundisha, Alwalid Sheikh Yusuf Allah marehemu na kina Sheikh Abubakar Sungura, bado tungaliki na baqiyatu salaf hapa kina Sheikh Yahya Allah awahifadhi, wala nuzaki ala Allah ahada. Hao ndio watu ambao tukiwaona unaona usalaf. Ukimwona Sheikh Yahya, ukimwona Sheikh Jafar, unamuona salaf Sheikh. Lakini mtu akija mkorofi mkorofi, haumuoni salaf. Fa hunaka tariqatu salaf. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, pako njia ya masalaf, ndio ile njia unamtizama mtu unamwona ni salaf. Wa hunaka hizbun, na pako kundi yusamma salafiyin, kanajiita masalaf. Wal matlub ittiba'u salaf, kinachokusudiwa sio aka kundi, kinachokusudiwa ni kufuata masalaf. Watu wa Islam, nimalizie mada yangu niseme hili janga ambalo lipo ulimwenguni kwa leo Nimesikia baadhi ya watu wanasema hapa kwa kundi kanaitwa Salafia Jadida. Hakuna kundi linaloitwa Salafia Jadida. Hakuna kundi linaloitwa Salafia Jadida, bali ni ugomvi uliotokea kwa baadhi ya watu wa Sunna, wakapangana majina. Hawa wakawapanga wenzao kwamba ni mahizbi, na hawa na wenyewe wakapoteza subira, wakasema tuwatafutie na wenyewe kajina kao, wakasema na sisi tunaita Salafia Jadida. Kwa hiyo wote wamekoseana, hawa waliwaita wenzao mahizbi na hawa wakawaita wenzao Salafia Jadida, wote wamekoseana. Na asahihi ni magomvi baina yao yapo, tuwasuluhishe na tupiane udhuru kama jinsi washekhe wakubwa walivyoandika. Watukufu wa Islam, tangia wakati wa matabiini palitokeza watu na ni mtihani wa Allah huyu, wakawa na huyu mrengo wa kubidishana. Qatada ni mmoja katika matabiina wazuri wa kisahaba, tabi'i sio sahaba, ni tabi'i. Huyu Qatada ni mmoja katika awiyatul ilm, katika vyombo vya ilmu. Aliwahi kukosea kidogo kwenye masala fulani, masala ya makadara. Akasema mimi sikubali kwamba Allah alipanga makadara ya maasi. Qatada huyo ni tabi'i mwema, shekh, wanamkubali ulama wote kama kisi tutakavyosikia, wanamkubali ulama wote. Akasema mimi katika mwenendo wangu sioni kwamba Allah alipangia watu maasi kisha aiwaingize motoni, sioni. Anajikatalia Qatada. Basi pakawa baadhi ya masalaf wakawa limuhama, wakawa limbidiisha, wakawa walimsema vibaya. Miongoni mwao tuchukue neno la Handala ibn Abi Sufyan, anasema kuntu ara Tawusan idha atahu Qatada yafiru, nimekuwa namuona Taus. Taus ni katika ulama wakubwa, lakini alikuwa alipewa mtihani wa roho ya jazba. Haya mambo yapo hata kwa mashehe watukufu wa Islam, tuelewane. Kuna shehe anakuwa yuko na roho ya jazba, anatoa hukumu bila kuchunguza, bila ya kuhakikisha ilmu. Tumwelewe, tumnasihi, tumpe udhuru. So sisi Waislamu twende nyuma yake, ndio kundi letu. Huyu Taus alikuwa akimuona Qatada anakuja kwenye darsa anakimbia. Wakana Qatada yutahamu bilqadar. Kwani ni kwa sababu Qatada alikuwa ni msalaf, lakini alikuwa anatuhumiwa, alikuwa alipinda kwenye masail, katika masail ya aqida yale ambayo Imam Ahmad amesema haya ndio masail na ndio usul, misingi ya watu wa sunna. Atakayeacha mmoja katika hiyo misingi huyo ni mtu wa bid'a. Qatada akaacha mmoja katika hiyo misingi, miongoni mwayo kukataa makadara. Alikuwa anasema wazi Qatada, Dhahabi anamnukuu anasema kullu shay'in biqadar illa al-maasi. Haya ni maneno yake, kila kitu Allah alikipangaga isipokuwa tu maasi. Ukifanya maasi hayo ni ya kwako, Allah kuyapanga. Basi pakajitokeza mtu alikuwa ni karina wake, karina yani mtu ambaye mnaishi kwenye wakati mmoja. Hiyo watukufu wa Islam tuwe makini nalo sana. Washehe ambao wakiwa wakati mmoja wakisemana vibaya, tusi tunachukua, kwa sababu mara nyingi panakuwa pako ushabiki, panakuwa pako ufanaa, panakuwa pako yani hasad. Kuna wakati inakuwa ni hivyo. Mpaka Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi amesema haya waziwazi kwenye Siyar Alami Nubala, kitabu chake muhimu, akasema eti kalamu al-aqran, maneno ya watu wako kwenye generation moja, kalamu al-aqran ba'dhum fi ba'd la yu'ba'u bihi, maneno ya mashehe wako wakati mmoja msimu nayachukua. Akasema yutwa wala yurwa, mkisikia shehe anatamka kineno kizito zidi ya shehe mwenzake, na mnamjua yule shekhe mwenzake ni shekhe, tumjua vizuri, jifanyeni mkusikia. Wakameramani, toeni kile kitu, kile kipande kitoeni. Ndio kana kwamba anasema hivyo Imam Dhahabi. Anaendelea anasema la siyama idha laha laka annahu liadawa au limadhhab au lihasad, hasa hasa pakiwa kauadui baina yao, au pako madhehebu fulani, huyu katika hii madhehebu, ule katika madhehebu nyingine, au husda. Na ulama wanakuwa wanaonyana husda shehe na mashehe. Sheikh ma yanju minhu, sikia kisa anavyosema, ma yanju minhu illa man asama Allah, mwenye kuokoka baina ya mashehe kusemana vibaya ni wachache sana. Wa maalimtu anna asran min al-asari salima ahluhu min dhalik, sijui wakati uliopitaga watu wake wakasalimika, mashehe wakasalimika kuto kusemana vibaya, siwa al-anbiya was-siddiqin, labda manabii na wakweli. Walau suiltu la sarartu min dhalika kararis, nikiulizwa nizungumze magomvi baina ya mashehe naweza nikaleta vitabu vingi. Allahumma fala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Hii dua unaiomba sana ukisikia mashehe wanagombana, kwa naomba hii dua, Allah usijalie fundo kwenye vifua vyetu. Watukufu wa Islam, Tausi akamuhama Qatada.
Na Tawusi ni mmoja katika ulama wakubwa wa kielimu, ni katika mashehe. Mtu akachukua hoja, hata Tawusi alimuhama Qatada na mimi tawahama tu bid'a, mmoja akifanya tu bid'a moja, lakini sikiliza jawab. Kila siku akibidishwa mtu unatazama wingi wa ulama wa sunna wakubwa wakubwa wanasema aje, na hili nitalitolea ushahidi. Almuhimu, Al-Imam Adh-Dhahabi anazungumza, anasema eti wa huwa al-hujjatu bil ijma', Qatada ni hoja idha bayyana as-samaa. Kisha akazungumza masala yake kuhusu hadithi, akafikia kusema wa kana yara al-qadar. Qatada pamoja ni kuwa ni alim katika ulama wetu, alikuwa alipinda kwenye masala, katika masala ya kiakida, alikuwa anaona Mungu akupanga makadara. Nasalullah al-afu, anasema tumuombe Allah msamaha. Wama hadha fama tawaqafa ahadun fi sidqihi wa adalatihi, pamoja na kuwa alikuwa alipinda, hakuna hata mmoja katika ulama aliacha, yani manake anakusudia wengi, wa hifdhihi. Walaalla Allah ya'thuru amthalahu mimman talabbasa bibid'a yuridu biha ta'dhima albari wa tanzihahu, huenda Allah akawasamea baadhi ya watu ambao walifanya bid'a, malengo yao yalikuwa ni mazuri ya kumtukuza Allah. Wabadhala wus'ahu wallahu hakamun adlun latifun biibadihi, na Allah ni hakimu mwadilifu mpole kwa waja wake. Wala yusalu amma yaf'al, na Allah haulizwi kwa anayoyafanya. Thumma innal kabira min a'immati alilm idha kathura sawabu, tukimuona mmoja katika ulama wakubwa ana mazuri mengi, wa ulima taharihi lilhaq, tukamjua kama ni mtu anapenda haki, wattasaa ilmuhu, elimu yake ikawa pana, wa dhahara dhakauhu, na tukamjua kama ni mtu ana ilmu, wa urifa salahuhu, tukamjua huyu shehe tunamjua ni mtu mwema, wa warauhu wattibauhu yughfaru lahu zalalahu, hakuna shehe amesalimika, shehe tumsamehe makosa yake, wala nudhalliluhu wa natrahuhu. Watukufu wa Kiislamu, hizi habari bana, huyu shehe mshajua kama huyu shehe wamembidiisha, msimkaribishi. Hizi habari tuziache. Wala nudhalliluhu wa natrahuhu, tusimbidiishi, tusimwache. Wanansa mahasinahu, na tukasahau mazuri yake. Naam, wala naqtadi bihi fi bid'atihi wa khata'ihi wanarju lahu tauba min dhalik. Ndiyo tusimkubalii shekhe anapofanya bid'a tukamsapoti, tukosoe ile bid'a, lakini tusisahau mazuri yake. Huyu ni mmoja katika masalaf alibidiishwa na wachache miongoni mwao. Kwa hiyo tunapata faida kwamba kusema eti kama ni masalafi jadida, sio kweli, sio masalafi jadida, ni masalaf tu, lakini wamekazia na wakunye analipa thawabu kwenye hali mbili. Hali mbili. Hali gani? Amejitahidi akipatia thawabu, akikosea anapata thawabu pia moja, akipatia anapata thawabu mbili. Kisha akasema Ibn Abdul Barr na Ibn Abdul Izz anasema kwamba huenda Abu Hanifa anaweza kuwa ametubiaga, huenda Sheikh. Kwa hiyo ulama wameendelea kuwapa udhuru watu wanapofanya bid'a, hiyo ni kawaida. Nini? Kwa kumpa udhuru, kwa kumsamehe, kwa kwenda naye pamoja. Haya yote mambo yamepatikana kwa masalafi. Mtu wa mwisho na ni kigogo mkubwa Al-Imam Al-Bukhari, la ilaha illa Allah. Imam Al-Bukhari katika elimu yake ameingia kwenye kijiji katika vijiji, wakachukua hadithi 100 wakazibadilisha, wakachukua isnad wakabadilisha na matni, wakamuuliza zote kichwani akazisema. Pamoja na hivyo vyote wakambidiisha Imam Al-Bukhari. Wallahi, kwa nini? Sikilizeni sasa watukufu wa Kiislamu, kuna wakati tunabidiishana kwa husda, kuna wakati tunabidiishana kwa husda ili ilieleweke. Al-Imam Adh-Dhahabi anaandika anasema, qadima al-Bukhari Baghdad fasami'a bihi ashabu al-hadith fajtama'u wa amadu ila 100 hadith faqalabu mutunaha wa asanidaha waja'alu matna hadha al-isnad hadha wa isnad hadha al-matn hadha. Waliingia wakasema tunataka tumpe majaribio tuone kama amehifadhi na ni alimu ukweli. Wakachukua hadithi 100 wakazibadilisha, wakamuuliza akazisema zote kichwani. Ya subhanallah. Alipoingia sasa katika kijiji, Imamu Dhahabi anasema, ananukuu kwa Imamu Muslim, anasema lamma qadima Muhammad bin Ismail Naisabura ma raaitu waliyan wala aliman faala bihi ahlu Naisabur ma faalu bihi. Alipoingia alikuwa na wafuasi, watu wanamkubali, watu wakaenda kumpokea. Sijawahi kuona mtu anapokelewa kama yeye. Istaqbaluhu marhalatayn wa thalatha, watu wameenda hatua tatu au mbili kumpokea. Faqala Muhammad bin Yahya fi majlisi, lakini mjini palikuwa shehe mmoja mkubwa sana anaitwa Muhammad bin Yahya. Huyu shehe ndo alikuwa ni shehe kigogo katika huyo mji. Akasema waziwazi, Mtu ambaye anataka kumpokea Imamu al-Bukhari kesho, mimi shehe wenu ndo naanza kumpokea, atakuwa mbele Muhammad ibn Yahya adh-Dhuhli. Fastaqbalahu, akaenda wa ammatul ulama, wa shehe wote wakaenda kumpokea. Fanazala dara al-Bukhariyin, akafika hapo, akafika kwenye kabila lake la Bukhari akaikaa. Anasema Imamu Dhahabi akinukuu kwa Imamu Muslim eti Imamu Dhuhli akatukataza akasema kuna masaili madogo madogo ya kiakida tunatofautiana na Bukhari, watu wa Islam. Wallahi mnaweza mkakhalifiana masala ya aqida, ni kawaida ulama wa sunna wakatofautiana masala ya aqida. Sheikh Al-Albani ametofautiana na Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye masaili ya aqida. Sheikh hapana masala ya kifiqhi ya aqida, lakini wakapeana udhuru wa kubidishana. Na huyu Dhuhli alikuwa na masala fulani ya kiaqida haiko sambamba na Bukhari, akasema waziwazi, akasema hivi: la tasaluhu an shay'in min al-kalam, msimuulize au masala Bukhari, fa innahu in ajaba bi khilafi ma nahnu fihi waqa'a bainana wa bainahu, mkimjibu kinyume tutakuwa na khilafu baina yetu. Thumma shamita bina kullu haruri wa kullu rafidhi wa kullu jahmi wa kullu murji, kisha tutagombana sisi watu wa sunna kwa sisi watu wa sunna, kisha watu wa bid'a, mashia, majahmi, murjia watafurahi. Lakini watu hawakutosheka, wakaenda kumuuliza hayo maneno Imamu al-Bukhari. Lakini sababu kubwa sana ni kwamba Imamu al-Bukhari alipokaa msikitini mwake watu wakampenda, watu wakasikia darasa zake, mpaka Imamu Dhahabi anasema eti fazdahama an-nasu ala Muhammad bin Ismail, darasa lake likajaa, hatta mtala as-sath wad-dar, mpaka nyumba nzima ikajaa. Falamma kana al-yawm ath-thani au ath-thalith qama ilayhi rajulun, ilipofika siku ya pili darasa watu wote kwenye madarasa wadogo kwa shehe wengine wamejaa kwake wengi. Ikabidi mtu mmoja akaenda kumuuliza masala ya kifitna, masala ambayo amekuwa ametofautiana na mwenzake huyo Dhuhli. Alipojibu kinyume na Dhuhli, ndio Dhuhli akafika na mbidiisha, akasema wazi, Sheikh, sikiliza ile neno lizito alilosema kwa Imam al-Bukhari. Alisema maneno mengi na yakata, anasema mtu mmoja atasema kama Qur'ani, matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa. Hiyo ndio mushkila wa Imam al-Bukhari na Dhuhli, ni masala ya kiakida. Ulama wa sunna wanakubaliana kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na matamshi yangu ya Qur'an ni maneno ya Allah. Lakini Imam al-Bukhari haikuwa iko na rai iko kinyume na hivyo. Matamshi yangu ya Qur'ani, matamshi yangu ya Qur'ani ni kiumbe. Anasema hivi, fahadha mubtadi'. Mtu atasema kwamba matamshi yangu ya Qur'ani ni makhluq yameumbwa, ni mtu wa bid'a. La yujalas wala yukallam, msimkai naye, msimzungumzishi. Wa man dhahaba ba'da hadha ila Muhammad bin Ismail al-Bukhari fattahimuhu, akasema waziwazi, mtu ataenda kwenye kikao cha Imamu al-Bukhari mtuhumuni, fa innahu la yahduru majlisahu illa man kana ala mithli madhhabihi. Mtu ataenda kwenye kikao cha Imamu al-Bukhari na yeye ni mtu wa bid'a. Wakamtahadharisha Imamu al-Bukhari, na huyo aliyemtahadharisha Imamu al-Bukhari usiseme ni mtu wa bid'a, usiseme ni Shii au Khariji, ni mtu wa sunna. Tena mtu wa sunna anaishikilia sunna vikali, lakini alikuwa mutashaddid. Ndio maana wakasema ulama, watu wenye wanaleta tofauti katika watu wa sunna ni watu wawili tu, hamna watatu. Ima ni mtu mwenye ni mpungufu wa elimu, hajui hizi akwali zote za ulama tumezisema, hajui maskini, akambidiisha mwenzake. Hao wachunguze mtawana wengi, na kama sio huyo utakutana ni shehe kweli, lakini ni shehe mkaziaji. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tusiwape masikio wa shehe wanapobidishana wao kwa wao, inakuwa ni kuna wakati inakuwa ni husda. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu ndio alikuwa anapenda kujisemea la tusaddiqu. Haya maneno ni makubwa sana ya Ibn Abbas, watukufu wa Islam, nishawahi kuyanukuu, lakini acha ni nukuu tena kwa kifupi, ni muhimu sana, na hapa ndio namalizia darasa langu. Ibn Abbas anasema radhiallahu anhu, ni sahabi aljalil, eti ulama, chukueni elimu zao, chukueni elimu za ulama, lakini msiwasadiki ulama wanaposemana wao kwa wao vibaya. Sadiki, chukueni elimu za ulama, lakini msiwasadiki, msikubali maneno yao wanaposemana wao kwa wao. Kwa nini Ibn Abbas? Kwa nini? Tusikilize maneno yake. Istami'u ilma alulama, chukueni elimu ya ulama, wala tusaddiqu ba'dhum ba'dha, wala tusaddiqu ba'dhum ba'dha, msikubali maneno yao wanaposemana wao kwa wao vibaya. Waislamu, sikilizeni vizuri. Ukisikia shehe anamsema mwenzake vibaya, na unajua ni shehe wenu, mnamjua kwa uzuri, msimkubali, msimpinge toka mimbari kama huyu shehe wetu, mwacheni, lakini msifati maneno yake. Fawalladhi nafsi biyadihi, Lahum ashaddu taghayuran min at-tuyusi fi zurubiha, na kuwapieni kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Ulama wanaoneanaga wivu kuliko hata bebero dume zinapopigania mwanamke kwenye jumba zao, ziko napigana pembe. Sisi tulikuwa na mbuzi zamani kwetu, usiku utasikia tu nyumba kiki kiki, kumbe ni bebero ziko napigania mwanamke. Na ulama wanakuwaga hivyo mpaka Malik ibn Dinar anasema yu'khadhu biqawli ulama wal qurra fi kulli shay'in illa qawli ba'dihim ba'dha. Anasema chukueni elimu za ulama kwenye kila kitu isipokuwa wao kwa wao wakisemana vibaya. Falahum ashaddu tahasudan min at-tuyus. Anasema hivyo. Abu Hazim amesema neno limoja likubwa kweli, anasema alulama kanu fima madha min az-zaman idha laqiya al-alima man huwa fawqahu fi al-ilm kana dhalika yawma ghanima. Zamani ulama jinsi walivyokuwa, akimwona alim anamshinda elimu, anaona kama alipata ngawira na mali kubwa, anakuwa naye, anasikia elimu yake. Wa idha laqiya man huwa mithlahu dhakara, akikutana na alim ambao wako sawa sawa elimu, wanafidishana, wanaulizana maswali, bwana, hili jambo hili jambo. Wa idha laqiya man huwa dunahu lam yazhu anhu, akikutana na alim ambaye yeye anamshinda elimu hajipandishi. Hatta kana hadha zaman fasara ar-rajulu yu'ibu man huwa fawqahu ibtigha an yanqati'a minhu hatta yara an-nas annahu laysa bihi haja ilayhi. Lakini huu wakati wetu, anasema Abu Hazim katika wakati wa matabiini, angekuja kuona huu wakati wetu, mtu anakutana shehe anamshinda elimu, huyu anamshinda elimu kweli, anaona kama huyu anamshinda elimu, lakini atafanya mbinu na kumtahadharisha na kumsema vibaya ili watu wasichukue elimu yake. Wala yudhakir man huwa mithlahu, akikutana mwenye yuko sawa sawa naye anamkwepa. Wayuzha ala man huwa dunahu fahalaka nnas, na akija alim ambaye yuko chini yake kielimu, ndio sasa huyo ndio anatepeteshwa mpaka anageuka mtepeto. Watukufu wa Islam, haya mambo kwa kweli ni mambo mazito, Allah tukinge nayo. Maneno ni mengi, wakati ni mdogo, tuache yangine yapite. Wallahu a'lam wa sallallahu alayhi wa Muhammad.